Maisha ya vumbi, wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba akigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi, masikini mimi, jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, nafanya kazi ngumu pesa sioni, hivi mpaka lini? Lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata mchumba. Chumvi chuku kwa ugali, emte sarali, mfukoni sina hata mavumba. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata mchumba. Chumvi chuku kwa ugali, emte sarali, mfukoni sina hata mavumba. Yeah. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi ni kodoro nimechalala. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi, asubuhi mpaka jioni.
Sasa huyu vipi mpaka analeta mazinzo, analeta mazinzo kama hayo?
Wale wazee wa mseleleko. Akina Selemani we Sele Sele hawa hapa kamselele. Walikuwa wanazungumziwa ndo hawa hapa. Yule bwana yule Kibenteni Mario
Ah, maana analelewa huyu.
analelewa.
Kwani ni mama mwenye makamu yake?
Ah, wapi? Kile kama kitoto chake. Yaani kwa umri mbali sana, yani mbali. Yaani kama kitoto chake si cha tano. Afadhali hata wewe unaweza ukaenda naye. Hata pale alipo pale sasa. Sidhani hata bei ya box yenyewe anaivaa, bei yake anaijua. Na kingine sasa kuna michezo hii ya kubahatisha, mikeka, kuna mabonanza ya madubu. Si unajua? Sasa kule akipunwa kule, akiliwa hela zake kule. Ndo ana hasira zake zile za kule, ameliwa 40,000, 50,000, hasira zake anamisha kwa wapangaji. Na ndio maana akija hapa anakuwa mkali. Usichokijua ni chapo. Wewe inabidi tu mzoee yule kijana.
Sasa bana. Hii changamoto kubwa sana.
Kichaka pewa nyondo mwanangu, anagonga hadi sisimizi.
Hii kweli kama sisimizi, hii kama sisimizi yamenipata mimi sasa ndo sisimizi.
Ndio hivyo sasa mwanetu.
Manake sasa kama yeye kama sio mwenye nyumba, alafu sasa mimi baba mimi nimepatikana.
Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi, kutwa nzima sina hela. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi.
Shaki. Shaki. Ehe. Unataka kunipiga au?
Hamna kiongozi bwana.
Tarehe 25 ilikuwa ni jana. Na hapa nimefika leo hii ni tarehe 26.
Ni kweli kiongozi.
Kwa mimi sitaki ahadi zozote zile.
Ni kweli. Hizi siku mbili tatu hapo umeona changamoto ilivyokuwa. Mvua tika tika imenyesha sana hapa mvua. Umeona kiongozi? Imenyesha sana mpaka watu wanashindwa kutoka ndani, mafuriko.
Acha upimbi kabisa katika hela yangu.
Mimi nimekuwa pimbi tena.
Unataka usemaje? Ina maana unataka unipandishie, si ndio?
Sina maana hiyo.
Aha, ina maana mimi niongee na unaongea.
Sina maana hiyo sasa. Sasa ukienda kufika huko natafuta vingine.
We bwana wewe. Taarifa zako mimi ninazo.
Taarifa gani?
Wewe ulete madem zako, marafiki zako pia walete madem zao kwenye hichi chumba. Kodi ulipi, bado uletea uchafu ndani ya nyumba yangu.
Kuna kitu nakitafuta sasa. Unavyosema kwamba mimi kuna watu naingiza huku ndani. Umesema kwamba kuna watu naingiza ndani kwa kina nani?
Wewe usinipandishie kibesi wewe pumbavu. Kodi yangu hujanipa mpaka leo. Alafu mimi naongea unaona unanipandishia.
Tuachane nayo. Sasa kutokana na mazingira ambayo yapo, kwa sababu mimi nilikuahidi tarehe 25. Lakini sasa hivi kiongozi, mimi nakuomba tena nikuahidi. Kutokana na mazingira ambayo sasa hivi yapo na kila kitu ambacho kinaendelea, wewe mwenyewe unaangalia hii hali yenyewe sio
Aha, kwa hiyo unanipanga tena.
nakupanga.
Sio tena tarehe 20 na ngapi na tano jana ungetakiwa unipe hiyo pesa, leo tarehe 26 unipe sasa kihalali, umeongeza tena tarehe 29. Kawaida tu, kawaida tu.
Sio kawaida kiongozi. Mimi niombi lakini nakuomba.
Wewe unataka kuishi tena mwezi huu katike bila kunipa hiyo kodi nyingine.
Sina maana hiyo. Maana yangu kwamba univumilie ili kesho kutwa mimi nikuchukulie hela yako kiongozi.
Wewe bwana, naomba nikueleze tu kabisa, sawa? Ile tarehe 29 nikifika hapa naita keli moja kwa moja hapa. Nataifisha vitu vilivyo ndani na wewe ndani. Mimi nakwenda. Ila tarehe 29 hiyo ulizungumza wewe mwenyewe.
Utaniona mimi ni mbogo.
Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi ni kodoro nimechalala. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi, asubuhi mpaka jioni sijala. Maisha ya vumbi,
Ah, baba mwenye nyumba kwema?
Salamu yako inanisaidia nini mimi?
Tupo.
Uliniahidi lini?
Ah, nilikuahidi uje ili wiki.
Kwa nini nakuja nyinyi hampo?
Kama unavyoona kawaida kuhangaika, uwezi kuamka asubuhi unakaa, isitoshe hamna chochote chakula ndani. Ndio bado unaenda kupambana kusudi tupate chochote na tupate kidogo cha kukulipa baba mwenye nyumba.
Nimekaa sana hapa. Haya sawa, nipe kodi yangu.
Najua unahitaji kodi yako, ila sasa kazi zangu unavyozijua na zenyewe, na mvua yenyewe sio kwamba ni ya leo. Mvua inakaribia siku 5 leo. Umeona? Najitahidi kupambana kila hali huku na huku huku na huku, ila ndio hivyo bwana. Kila ninapojaribu kupapatu papatu papatu yangu sifanikiwi. Mpaka leo unavyoona maisha yangu ya kuungaunga. Ila nivumilie tu.
Wewe acha kunizoea kipumbavu. Mimi nachotaka kodi yangu. Si umenielewa? Nataka kodi yangu. Maswala ya kutofanya biashara wewe hayahusiani na ya kwangu.
Hapo mwenye nyumba naomba unipe kama siku 3 tu. Kutokana na hali ya hewa kama ikikaa vizuri na kazi zangu unavyojua kule, yani nikianza zile kazi zangu tu hela yako mapema. Sema kwa sasa ndio hali kama hivyo. Naomba tu siku 3.
Yaani we mwenyewe unajipa nafasi kwamba unataka siku tatu tena. Mimi sijakwambia na sijakupa nafasi ya kusema labda wewe ujiongezee siku, unajiongezea wewe. Siku tatu umesema. Leo, kesho, kesho kutwa.
Kama mambo ikaa sawa tu mwenye nyumba.
Kwa ina maana sipokaa sawa mimi sipati kodi yangu.
Ah, utapata.
Sasa sikiza kitu, sawa? Uibe, unyang'anye, sijui ukafanyaje. Nachotaka kodi yangu. Full stop. Sitaki maneno na wewe.
maisha ya vumbi, maisha ya vumbi, wengine wanywa pombe na sigara. Maisha ya vumbi
Kwa mambo ambayo taarifa ambazo zilikuja kule nyumbani kwako, sio kusema mama mimi napenda. Hapana, mimi sipendi, ila kutokana na changamoto ambazo sasa hivi zinatokea ndio zinanifanya inakuwa hivi. Kama changamoto ambayo ilikuwepo hapa katikati, ilitakiwa nilipe kodi ya miezi, ilikuwa ni miezi 6. Lakini sasa hivi naona kama mwezi wa 6 unataka kukatika. Mimi mwenyewe hali yangu ya kiuchumi sasa hivi naona naenda ndivyo sivyo mama yangu. Kwa hiyo mimi ningeomba au niombi, ningekuomba tu umuelekeze yule mzee anivumilie wallahu hizi siku 3 siku 4. Mimi hapa katikati mamangu hela nitapata, lakini mimi ningekuomba univumilie.
Kwa hiyo mama, tunakosa hata uhuru. Baba kaa mkali, hajui kuagiza watu. Tutafikia leo kwenye shida mamangu.
Yaani mimi hata sijui niseme nini. Maana huyu baba kawa mbogo mbogo zaidi hata ya mbogo mwenyewe. Hapa katikati tulishindwa kulipa kwa sababu mume wangu alikuwa anauguza mama yake. Alikuwa anaumwa kiasi kwamba tulichokuwa tunakipata chote tunakitupia huko. Lakini huyo baba haelekezeki. Unajua haelekezeki? Yaani ukitaka kuongea anakuijia juu maneno, yaani hata kujitetea hataki. Kweli mama, tunaomba utusaidie kwa hilo.
Ndio hivyo mama mwenye nyumba anavyoongea mke wangu hapa. Baba mwenye nyumba amekuwa mkali sana. Yaani mpaka unatamani angalau ungerudi wewe. Mama ulipokuwepo wewe tukizungumza shida zetu unatusikiliza, ila yeye amekuwa juu. Yaani kiasi kwamba mpaka sisi tunaanza kumuogopa mama mwenye nyumba.
Kurudi mimi kwa kweli haitowezekana. Jamani, nimewasikia na jambo lenu nitalifanyia kazi. Kwa hiyo cha msingi mimi nitaenda kuongea naye tu yule. Mimi najua yule, mimi namudu. Si tumeelewana?
na sigara, maisha ya vumbi.
Special music, music, I'm a lion.
Natoka kule kwa wapangaji, nilikuwa nao na kikao kidogo. Nimekaa nao nimewasikiliza. Hoja yao kubwa wanasema tuwavumilie, hali ngumu sana ya maisha. Hali ngumu, unaona jua linawaka, tatizo na wewe kule ukienda unaambiwa ni mkali vibaya mno.
Hicho ni kitu uende ukaambie kwamba wana sijui nini nini, na ukasikiliza kwamba mimi nawapigia kelele na nini, sasa hivi na hali ngumu. Wakati wajalipa wenyewe zile kodi, tunakula nini?
Hali ngumu mume wangu, tuwavumilie kwa sababu wameniomba kabisa. Mama, tunaomba tuvumilie hali ngumu ya maisha. Nikamwambia na kweli sasa hivi hali mbaya, jua kali. Kwa hiyo tuwavumilie tu mume wangu, haina shida.
Mimi siwezi kumvumilia mtu ambaye yani hajajenga, kaingia katika nyumba ya kupanga na kuwekea masharti kwamba hali ngumu. Kuna sherehe zilifanywa kukumbuka kodi yangu. Eh? Zile nyumba msimamizi mimi, wewe.
Ni wewe.
Wewe.
Wewe
Mimi sasa, si ndio? Haya, chagua haya wawili. Uwe msimamizi wewe pale, mimi niondoke.
Hapana. Endelea kusimamia wewe mwenyewe, mamlaka nilishakukabidhi wewe kila kitu.
Sasa kwa nini unipangie?
Kwa sababu nimeona ni wasumbufu, nikasema ngoja niende nikawasikilize. Wanakuja wananiambia hali ngumu mama, tuvumilie.
Na mimi sasa kama umeamua mimi niendeleze kusimamia zile nyumba, nitakuwa na moto ule ule, moto ule ule. Hawezi kukaa bure bure kwenye nyumba za kupanga hivyo. Miezi 6, miezi mingapi? Na hapa patakuwa kuna namna hapa. Yaani kati ya wale wapangaji wote wale, mmoja ananizunguka.
Hayo ya kwako sasa mimi sipo. Mimi nimekwambia tu ameniomba tuvumilie hali ngumu ya maisha, na mimi nimewasikiliza, nimekuletea mrejesho usikie na wewe.
Ipo inakuwa mbogo. Mbogo, unajua mbogo? Mbogo.
Jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, nafanya kazi ngumu pesa sioni, hivi mpaka lini? Lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti.
Chef.
Oh.
Habari za hapa?
Salama kwema.
Kwema.
Karibu.
Za siku mbili tatu.
Ah, namshukuru Mungu taratibu. Karibu tu.
Naona mnatoka wenyewe.
Ah, nilikuwa nampeleka kwa bibi yake hapo mara moja.
Huyu mzee vipi?
Hata hayupo. Ametoka tokea asubuhi.
Ah, katoka.
Eh.
Mzigo wangu amekuachia?
Nisiwe muongo tu. Maana ameondoka kwenye hata hajaniaga. Kwa hiyo hata hajaniachia chochote kile.
Da, sawa. Akirudi mwambie basi mzigo wangu niukute.
Akiniachia utaukuta.
Wacha niende taonana naye mwenyewe.
Haina neno.
Ah, baadaye.
Ah, tupo shem.
Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi, yeah. Maisha ya vumbi.
Ah, rafiki.
Rafiki.
Vipi bwana?
Salama kabisa.
Naona umekuja.
Nilikuja kuulizia kuhusu ile mpango.
Ah.
Wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba akigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi, masikini mimi. Jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, nafanya kazi ngumu pesa sioni, hivi mpaka lini? Lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata.